Mtoto matandiko ni kwa simiti, anatandikiwa leso, maskati, hizo manguo hizo bana. Ule mtoto jana usiku ndo akuje kupatikana asubuhi amekufa. Mimi nikiwa kwangu nilikuwa nasikia maneno yote vile inaendelea. Ule mtoto alikuwa analia ugonjwa.
Nyuso zao zinaeleza mshtuko wao. Ni vipi mama ameweza kumuua mtoto wake wa miaka 4?
Mwambia mbona huyu amekuwa mdhaifu sana, kwa nini umpeleki hospitali? Akasema kama wewe unaona uchungu, mimi simpeleki hospitali, chukua uende nao. Mimi nikamwambia sikuja kuchukua watoto, tunatetea watoto ili akiwa mgonjwa umtibu.
Madai ya majirani hawa mtaa wa Amalemba mjini Kakamega ukishangaza zaidi kuwa mama huyo alimnyima chakula mtoto huyo aliyeugua ugonjwa wa ukimwi, mahala pa kulala na dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo. Cha kutamausha zaidi ni kuwa wakati mwingine alilazimishwa kumeza tembe zaidi za ARV. Majirani hawa wanaamini kichapo alichokipata mtoto huyo kilichangia kifo chake, kwani mwili wake ulipopatikana ulikuwa wavuja damu sana asubuhi ya leo.
Ule mtoto asubuhi mimi nikimwangalia amekuwa uchi, damu inamtoka kwa mapua bana. Ni kama hata ule mama alimfinya ile usiku wakati alinyamaza bana.
Mwanamke huyo ametiwa nguvuni na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega, huku mwili wa mtoto huyo ukilazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kakamega ukingojea upasuaji.